Dawa hizi ya kwanza kama ilivyosema ni dawa ya viuadudu ya kuua viluilui vya mbu. Tunamaliza kabisa mbu kwenye maeneo yetu. Hiyo ndio dawa yetu ya kwanza tuliyoanza nayo, na dawa hii tunaendelea kuiuza ndani ya taifa letu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba dawa hii imekubalika kwenye nchi za Afrika. Kama ilivyotajwa, tayari tumefika kwenye nchi 7 za Afrika. Nchi ya kwanza ni Kenya, majirani zetu. Tumefika Angola, tumefika Niger, tumefika Botswana, tumefika Namibia, tumefika Eswatini, tumefika na Msumbiji. Na huko tulipofika tulipeleka lita 272,444 ndizo tulizowapelekea ndugu zetu sokoni, na wametupokea kwa mikono miwili kabisa. Katika lita hizi tulizozipeleka 272,000 tuliweza kupata kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 372. Kwa mnaweza kuona ni kiwango kikubwa cha fedha ambacho tumekipata ndani ya muda mfupi baada ya bidhaa yetu kwenda kule sokoni, kutokana na jitihada mbalimbali tulizozifanya, kwanza za kukirejesha kiwanda, kushughulikia mitambo yake iliyokuwa imechoka. Serikali ikatoa fedha, mitambo sasa inafanya kazi na tumeweza kupeleka dawa hii, na bado wanaihitaji dawa yetu, tunaendelea kuwapelekea. Naomba nimshukuru sana pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi. Nimeona akiwa kule Cuba kwenye mkutano wa G77 aliongea na makamu wa mwenyekiti, makamu wa rais wa Jamhuri ya Uganda kuhusu wao pia kuchukua bidhaa hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mwinyi, ameweza kutuongezea nguvu ili tuweze kutekeleza kile ambacho tulishakianzisha, kwa sababu tulishaanza majadiliano na ndugu zetu wa Uganda, na mwezi wa 4 walikuwa walete timu yao hapa kiwandani kuona bidhaa hizi. Sasa imesemwa na Dr. Hussein Mwinyi, ni imani yangu sasa tunaenda kuwa na nchi ya 8. Ametusogeza kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana. Shukurani zetu nyingi sana sana kwake, ili kuona dawa hizi zinaweza kutumika sasa katika maeneo yetu ya nchi zetu zote zilizotuzunguka, majirani zetu. Tupo kwenye
Hiki cha kwetu ambacho ndio kiwanda pekee ya Afrika, na hiki cha kwetu ni kikubwa kuliko ambacho kiko kule Cuba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hiki ni kiwanda cha kipekee na ni cha kimkakati, na ndio maana kiko chini ya Shirika la Taifa la Maendeleo ambalo lina jukumu la kuhakikisha kwamba linatekeleza miradi ya kimkakati. Kwa hiyo hakiko hapa kwa bahati mbaya, ni kutokana na wajibu wa hiki kiwanda kwenye taifa. Lakini upekee wa hiki kiwanda, Mheshimiwa Waziri, hiki kiwanda sio kiwanda tu cha kuzalisha bidhaa, lakini hii ni maabara ambayo kwa hapa nchini na ndio maabara kubwa ya kibiolojia, bidhaa za kibiolojia, bio products. Na tunafahamu dunia sasa hivi iko kwenye biolojia. Tunaongea mambo ya GMO, mambo ya tissue culture na nini. Hiki kiwanda ndio kiwanda pekee ambacho kinafanya hayo mambo. Lakini vyuo vyetu vinazalisha wataalamu ambao hiki ndio kiwanda ambacho kimeweza kuwachukua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niseme tu ni kiwanda cha aina yake. Kiwanda hiki kilianza kujengwa mwaka 2010 na kama nilivyosema awali kilijengwa kwa 100% na serikali. Kimetumia mtaji mkubwa ambao ni dola milioni 22 na ukamilikaji wa kiwanda ulikamilika mwaka 2017 na uzalishaji ulianza. Na tulianza na kuzalisha bidhaa ya viwadudu kwa ajili ya kuangamiza malaria, na matokeo yake yameonekana kwa sehemu nyingi, na matokeo makubwa yalionekana wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa dengue. Hiki kiwanda kilikuwa ndo mahususi, ni kama ilikuwa ndo jeshi la kupambana na ugonjwa wa dengue. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kiwanda hiki kina role kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, Tunazalisha bidhaa za kilimo. Tumeanza sasa hivi na kuzalisha viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu wadhurifu. Na bidhaa hii ambayo inazalishwa hapa ni bidhaa ya kibiolojia na ambayo ni rafiki kwa mazingira. Ni tofauti na hizi za kemikali ambazo zinatumiwa kwenye mazao. Tumepata ithibati. Wakati wa kuingia hapo mlangoni utakuwa umeona vyeti vimekaa pale, na hii ndio ile jitihada ambayo anasema Mheshimiwa Waziri, huenda isingekuwa jitihada zako na commitment ambayo ulitoa hapa leo tusingekuwa tumeshapata ithibati. Hii dawa imejaribishwa kwenye mazao kadhaa kwenye mikoa tofauti. Imejaribishwa kwenye mazao ya mahindi, kwenye mazao ya pamba, mboga mboga na matunda, na ufanisi wake, ile efficacy rate yake ni 99%. Kwa hiyo ufanisi wake ni wa hali ya juu sana. Kuna mmoja wa wakulima alisema alikuwa analima mapera, alikuwa anatumia pamoja na maembe, alikuwa anatumia dawa za kawaida, lakini yale mapera wakati yanaanza kuzaa.